Tano Nyanza FM. Asante sana. Ndugu viongozi wa Nyanza FM, viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi walioko hapa, viongozi wa dini kama tulivyotambulishwa, viongozi wa makampuni, viongozi kutoka Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Simiyu, viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo vyombo vya usalama,
Utakuwa unanichungulizia sasa. Mimi naitibu.
wadhamini mbalimbali walioshika mkono tukio letu la leo, klabu za salamu nimezisikia hapa, klabu za salamu nimesikia kama 4. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwa majina naitwa Justin Manko, ni katibu tawala wa wilaya ya Bariadi. Asante sana. Usiku wa leo kama mgeni rasmi wa tukio zuri ambalo tunalishuhudia mbele yetu, nimemwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye alitakiwa kuwa mgeni rasmi, lakini kutokana na changamoto mbalimbali akaniagiza niweze kufika kumwakilisha. Nikamuuliza nikifika niseme jambo gani? Kaniambie kawaambie kwamba nawasalimia sana. Kwa hiyo naomba mpokee salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anawasalimia. Kwa hiyo aliponiambia niweze kuja kumwakilisha hapa katika tukio letu la leo ambao Nyanza FM tunatimiza mwaka mmoja. Mimi wakati Nyanza FM inaanza mwaka jana mwezi wa 7 tarehe 23 nilikuwa na siku kama 10 tu ndo nimeripoti katika wilaya ya Bariadi. Kwa hiyo tulipokuwa na zoezi la Mwenge wa Uhuru, kuna vigezo mbalimbali vya kufanya. Moja ya kigezo ambacho kipo katika miongozo ni kutafuta miradi ya watu binafsi ambayo inachochea katika maendeleo. Kwa hiyo nikakuta timu iliyokuwepo washaanza kutembelea kituo ambacho kilikuwa kijaanza cha Nyanza FM kwa ajili ya kukishirikisha, kwa ajili tushiriki pamoja katika Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo wakati Nyanza FM inawekewa jiwe la uzinduzi nilikuwepo. Kwa hiyo mwaka mmoja wa Nyanza FM ambao unaendelea. Asante sana. Kwa hiyo huu mwaka mmoja ambao umetimia wa Nyanza FM na mimi nimeushuhudia. Nimeushuhudia tangu tunaanza tukiwa katika harakati za kuhakikisha kwamba kituo hichi kinaweza kufunguliwa na kuzinduliwa na kuanza kazi. Kwa hiyo mwaka mmoja ambao tunautimiza, nianze kwa kuwapongeza uongozi wa Nyanza FM kwa kazi kubwa ambayo imeifanya. Kama mlivyosema wenyewe, mlianza wachache, tuliwakuta wachache, lakini leo mmesema mko 19. Naomba tuwapigie makofi. Ni jambo kubwa ambalo mmelifanya la kuweza kukua, kwa sababu kuna miradi mingi inaweza ikaanza ya watu binafsi, lakini isifikie katika hatua hii. Kwa hiyo siku hii ambayo tunaadhimisha mwaka mmoja ni mwaka wa mmoja ambao tunajua tumepitia mengi, lakini tunafurahi kwamba tumetimiza hayo yote, na sasa tumejifunza mengi na tunajua ni jambo gani ambalo tunaenda kulifanya katika miaka inayokuja. Nyanza FM, asante sana. Ndugu viongozi na washiriki, sisi wote ni mashuhuda wa jinsi vyombo vya habari Hususan redio inavyofanya mambo makubwa, redio ikiwa kama chombo ambacho cha mawasiliano, ni chombo ambacho kinafika katika maeneo mbalimbali. Kwa redio inaweza ikafika maeneo ambayo hata umeme haujafika. Mtu akiwa na redio yake anapata habari, anapata ujumbe ambao upo maeneo ambayo hata kama TV television hakuna, redio inafika. Maeneo ambayo hakuna hata internet, redio inafika. Kwa hiyo tunawapongeza sana Nyanza FM kwa hatua ambayo mmeifikia, lakini katika kutimiza hayo tunawashukuru kwa huduma mnazozitoa. Mnatuhabarisha sana, sisi wote ni mashuhuda, mnatoa elimu, mnatupa jumbe mbalimbali, mnatupa burudani. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Mimi mwenyewe ni mdau mkubwa wa Nyanza FM kuwasikiliza sana. Kwa hiyo mlipokuwa mnawatambulisha hapa watangazaji wenu ndio nilikuwa nawajua, aha, kumbe anayeongea hivi ndio huyu. Kwa sababu kila siku asubuhi kipindi cha kwanza kabisa cha siku mpya lazima nikisikilize. Nikiwa naenda ofisini ndio redio nayoiweka. Kwa hiyo nasikilizaga habari mbalimbali ambazo zimetokea zikichambuliwa katika kipindi kile. Kwa hiyo nilikuwa nasikia Amerika Toto, kumbe ndio huyu. Bwana Legizi, kumbe ndio huyu. Kwa hiyo nafurahi sana kuweza kushiriki na nyie katika mambo haya. Pia katika kipindi cha mchana, mara moja moja kipindi cha mishemishe, kwa sababu nataka niko kazini, lakini kile cha burudani cha platform waga nakisikiliza sana. Kwa hiyo nimefurahi kuwaona watu wa platform na wengineo. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Nadhani nyie mmefurahi kuwafahamu, si ndio? Tunawashukuru sana. Naomba tuwapigie makofi kwa kazi kubwa wanayofanya hawa ndugu zetu watangazaji na waandishi wa habari wa media hii ya Nyanza FM. Ndugu zangu, sisi tunatimiza mwaka mmoja, lakini kuna mambo mbalimbali ambayo tunayafanya. Tunashirikiana na wadau mbalimbali kama tulivyosikia katika risala. Niombe media iliyopo ya Nyanza FM, sisi ambao ndio wadau ndio tunaifanya na kuwa na uhai. Tusipoipa ushirikiano, tusipokuwa nayo pamoja bega kwa bega, naamini kwamba hawatafika mbali. Kwa hiyo kupitia fursa hii ambayo niko nayo hapa, nitoe wito kwa taasisi mbalimbali za serikali, taasisi binafsi, kuhakikisha kwamba tunawapa ushirikiano ndugu zetu wa Nyanza FM kwa kitendo walichokifanya cha kuanzisha media ambayo nadhani inasikika maeneo mengi katika ukanda wetu, mikoa mkenda wa Mara, Mwanza, Shinyanga, Kagera. Siku nyingine nikasikia mpaka watu wa Mbeya, Chunya wanapiga simu. Nikasema hadi Nyanza inafika Chunya. Kwa hiyo tusipowashika mkono, lile lengo wanalolifanya la kuhabarisha naweza isifike vizuri. Lakini pia kama watu binafsi wametoa ajira kwa watu wetu na vijana wetu wengi, kwa hiyo lazima tuwashike mkono kuhakikisha kwamba wanaweza kutimiza malengo yao. Kwa hiyo nitoe wito kupitia changamoto zilizotajwa ambazo kunakosekana ushirikiano na taasisi mbalimbali za serikali na za umma. Naomba nitoe wito kwamba tuwape ushirikiano. Ushirikiano wetu ndio uhai wao. Bila hivyo tutakuwa tumeshindwa kuwasaidia. Ndugu zangu, tunafahamu kwamba kuna changamoto imetajwa katika kwa umeme katika maeneo yetu, changamoto ambayo wadau wengi wanaisema. Kama serikali kuna initiative mbalimbali zimechukuliwa na kupitia shirika letu la TANESCO washafanya vikao, washaalika wadau na kuonesha ni jinsi gani inachukua hatua katika kupambana na hilo. Mkoa wetu wa Simiyu ni mkoa ambao ni mkoa mpya. Katika mikoa mipya katika nchi yetu ya Tanzania, Simiyu ni moja ya mkoa mpya. Kwa hiyo tulipotengenezwa kama mkoa, Kuna mifumo mingi ambayo ilikuwa bado haijakaa sawa, ikiwemo mfumo wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na umeme wetu, nikiwa na maana kituo cha kupokea na kupooza umeme. Lakini mpaka sasa kuna hatua mbalimbali zimechukuliwa. Ni mashuhuda, tuna kiwango ambacho kiko katika hatua nzuri cha asilimia juu ya utekelezaji wa mradi wetu mpya wa kituo cha kupooza umeme katika mkoa wa Simiyu katika eneo la Imalilo, ambapo serikali tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia kwa kutoa kiwango cha fedha karibia bilioni 98 na hatua za utekelezaji zinaenda. Tunaamini kwamba kituo kile kikikamilika, changamoto ambayo imesemwa na ndugu zetu juu ya katika umeme itakwisha, kwa sababu tutakuwa na umeme wetu katika mkoa wetu na sisi tutakuwa tunaweza kutumia umeme wetu bila kukatika. Umeme unakatika kwa sababu tunatumia kituo cha Musoma, kituo cha Shinyanga na kituo cha Mwanza. Sasa wakiambiwa punguza umeme, hawezi anza kwenye mkoa wake, anasema wale wa mbali ndio wapunguzie, sisi kwanza tubaki salama. Lakini tukiwa na umeme wetu tunakuwa na unit zetu za kimkoa, naamini kwamba changamoto hiyo itakuwa imefika mwisho. Kwa hiyo tumeipokea na tunaomba muda kufikia mwakani tutakuwa tunaadhimisha miaka miwili ya kituo chetu cha Nyanza FM. Tunaamini kwamba changamoto hiyo itakuwa imetatuliwa. Nyanza FM, chaguo langu 89.5. Asante sana ndugu zangu, tunawashukuru sana wadau wote ambao kwa namna moja au nyingine mmeweza kufika katika tukio letu la leo. Kama nilivyosema awali, ni tukio la furaha la kufurahisha. Kutimiza mwaka mmoja sio kitu kidogo. Kuna changamoto nyingi naamini wenzetu wamepitia, sisi tuwatie moyo waweze kufikia katika hatua nzuri. Nikiwa nasema hayo, nisisahau kuwapongeza timu nzima ya Nyanza FM, kuanzia kiongozi manager, kuanzia mkurugenzi manager na timu yote mpaka mafundi mitambo wote katika kituo kile. Ni kazi kubwa wanafanya, na kwa hatua hii naomba tuwapigie makofi wote. Tunawapongeza kwa sababu mkishirikiana nyie kuna mambo mengi mnayafanya katika ukanda wetu. Elimu, vipindi vya elimu, vipindi vya afya, kukiwa kuna matangazo, nyie wote ni mashahidi. Tunapitia vituo vyenu na tunatoa ujumbe kwa wananchi, na mambo mengi ya serikali yanaweza kufanikishwa vizuri. Na serikali ikiwa inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao ndio viongozi wetu, naamini kwamba mambo mengine yanakaa vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana, kuanzia mkurugenzi Bwana Legizi ambaye ni manager na timu yako yote. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Baada ya kusema hayo machache, naomba niwashukuru sana na msisite siku nyingine kutualika katika matukio mengine ya Nyanza FM, yawe ya kibinafsi kama kituo cha habari au ya kijamii. Tunaamini kwamba tutashirikiana katika kutimiza hayo. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
DJ.
Tangazo, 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 watoto wa shule hawataki pesa za mawazo.